Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Khairiyya Online TV popote ulipo, karibu tena kutufuatilia katika vipindi vyetu vinavyoendelea kuruka hapa kupitia Khairiyya Online TV, na leo tunaangazia kipindi cha Khairiyya Focus. Khairiyya Focus ni moja katika vipindi vinavyokupa nafasi ya kujua mustakbal katika upande wa dini, jamii pamoja na maendeleo yote ambayo kwamba yanatuzunguka. Mgeni wetu leo ni Ustaz Omar Saidi ambaye ni mlezi na msimamizi wa Madrasa Munawwara iliyoko hapa Mikocheni mkabala na barabara ya Mleni kuelekea barabara ya Maramba Daluni, lakini kwa barabara kubwa kuelekea Horohoro Mombasa, Kenya. Sheikh Omar ni mmoja katika wasimamizi wa chuo cha kielimu, lakini atatutambulisha yeye kwa nafasi yake, majina yake na sehemu alikopatia elimu kwa mara ya kwanza, kwa uchache tupate kumfahamu. Lakini kabla hatujaanza kwa lolote, ni vyema tukawakumbusha kwamba matangazo yetu haya yanaruka hewani kupitia udhamini wa Kachenje Training Institute, chuo cha kilimo na mifugo ambacho kipo wilayani Same, lakini na Mr. SK Accessories, moja ya watu ambao wanaturahisishia vifaa vya simu, vifaa vya friji, vifaa vya TV na wanakufanyia delivery mpaka nyumbani kwako. Kwa mawasiliano zaidi, basi wasiliana nao kupitia namba zinazopita hapo chini. Wako Hassan Makanya nyuma ya kamera, ni rafiki yangu Said ambaye anahakikisha mambo yote yanakujia vizuri kutokea hapa Mleni. Ustaz, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera sana na pole na harakati za kuitangaza dini.
Asante sana.
Kwa faida ya watazamaji, watambulishe majina yako na asili yako kwa uchache tu, ili wale ambao hawajawahi kukufahamu basi wapate faida.
Mimi kwa majina yangu naitwa Omar bin Said. Mimi ni mzaliwa wa Lushoto.
Sawa sawa.
Nimezaliwa Lushoto, lakini baada ya kukua kule nikasoma shule, nikamaliza kusoma shule, kaanza kidogo mabadi ya elimu ya dini kule.
Sawa sawa.
Lakini baadaye nikapelekwa Markaz Al-Qadiria Chagulani.
Chagulani, sawa sawa.
Nikasoma kule takriban miaka 15. Na nikamaliza pale nikapewa shahada. Lakini bado nikawa bado ni mwalimu nasomesha pale pale. Na mpaka leo niko hapa, lakini bado naenda Markaz kusoma na kusomesha.
Ndio. Kusomesha. Sawa sawa. Na ndio asili yako kubwa pale.
Ndio asili yangu kubwa.
Sawa sawa. Na kwa faida ya watazamaji, wazo la kufungua madrasa hii ulipata mwaka gani kama una kumbukumbu nalo?
Madrasa hii wakati nilipokuwa nasoma nilikuwa na rafiki yangu mmoja akiitwa Hamisi. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wangu. Alikuwa ni mtu mzima kidogo.
Sawa sawa.
Alikuwa ni rafiki yangu sana. Nilikuwa niko kule mjini kule Chumbageni pale. Sasa Hamisi. Huyu bwana ikawa ni rafiki, tuna rafiki sana kusomeshana, mimi namsomesha yeye.
Okay.
Namsomesha enda Chagulani. Na yeye alikuwa akinisaidia kidogo, alikuwa na kaka uwezo kidogo, avijifurusi kidogo.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa.
Alikuwa anisaidia kidogo. Basi mara baada ya muda akaniita akaniambia, rafiki yangu, wajua kuna sehemu kuna madrasa, kuna mji ambao hauna madrasa kabisa.
Okay.
Wapi? Mikocheni pale mahala hapana nini?
Hapana madrasa kabisa.
Hapana madrasa kabisa, watu wapo tu katika ule mji.
Sawa sawa.
Kuna madrasa lakini sio ya twarika.
Sio ya twarika, okay.
Madrasa lakini sio nini?
Ya twarika.
Zamani ilikuwepo twarika. Lakini zikaja mambo ya Wahabi.
Okay.
Yakaweza kufanyaje? Kuondosha twarika. Wakati ule twarika ilikuwa haina nini? Haina nguvu, kwa sababu wale watu waliokuwepo walikuwa hawawezi kukabiliana na changamoto hizo.
Haina nguvu. Sawa sawa kabisa.
Sasa nikaja nayo kweli hapa. Nilipokuja hapa kweli watu kweli hakuna madrasa, lakini pia hakuna hata eneo la madrasa hakuna.
Okay.
Ilikuwa madrasa inawekwa kwenye mti, kwenye mwembe, popote pale panafanyaje?
Panawekwa madrasa.
Madrasa.
Open space, sehemu yote ya wazi.
Popote pale inaenda.
Sawa sawa.
Yule bwana tukakaa naye muda kama takriban miaka 5. Namsomesha. Yeye anamsomesha, yeye anasomesha wanafunzi.
Ndio.
Popote pale ambapo panapatikana kijieneo.
Kijieneo sasa.
Lakini hakuna sehemu special ya kusomeshea madrasa hakuna.
Hakuna sehemu, okay.
Baada ya muda yule bwana akaniambia, Mimi nimesomesha mpaka watu wamefika misahafu bwana, lakini silipwi bwana.
Oh, sasa Okay.
Mimi naacha bwana. Yule bwana akaja akafunga madrasa siku moja. Akaja kuniambia, mimi nimefunga madarasa bwana. Kwani bado nasoma mimi. Kule. Kaambia bwana usifunge madarasa, si vizuri, hata kama hulipwi shekhe, wewe fanya kazi ya Mwenyezi Mungu tu.
Sawa sawa.
Lakini si vizuri ufanyaje?
Kufunga madrasa.
Ah, mimi siwezi, kama unaweza kasomesha wewe. Kwa watu wa hapa, kwa kuwa walikuwa wanakuja kuja, wale walikuwa wananionaona, walikuwa hawanifahamu vizuri.
Sawa sawa.
Wananiambia bwana, sisi bwana tunakuomba uje fanyaje? Uje tusomeshe watoto wetu hapa bwana. Mimi nikakubaliana na maombi yao.
Na maombi yao, okay.
Kaja hapa. Sasa ndio nasomesha namna hiyo. Leo kwenye mwembe, leo chini kwenye kibanda cha mtu.
Sawa sawa. Okay.
Hivyo hivyo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wakatokea baadhi ya wadau, tukawalingania, wakatunulia ili eneo
Eneo.
Baadhi ya wadau.
Sawa sawa.
Lakini kabla ya hapo kuna bwana mmoja alikuwa ni Mpemba. Yule bwana alitoa wakfu akajipande kama msikiti. Akasema akajipande haka nyingine msikiti hapa. Lakini baada ni mtu baada ya kumlingania sana kwa muda mrefu sana.
Kajipande ka eneo Ya eneo dogo.
Kadogo tu ile. Size ya msikiti tu, hakuna hata sehemu ya choo.
Ya choo, sawa sawa.
Umeona? Lakini tukasema alhamdulillah.
Tunashukuru kwa hicho kidogo.
Tunashukuru kwa hicho kidogo. Lakini baada ya sasa nilipokuja rasmi kuja kusomesha hapa, basi ndio nikazidi kufanya dawa kwa wadau mbalimbali, nikapata baadhi ya wadhamini wakaendelea kupanua eneo.
Sawa sawa.
Unaona kuna mpaka leo bado eneo kimekuwa kikubwa kubwa.
Kimekuwa kikubwa, okay, sawa sawa.
Kubwa sana vile bado tunahitaji wa eneo.
Ndivyo.
Lakini tunashukuru alhamdulillah hapa palipopatikana kidogo pana kanafuu kidogo. Alhamdulillah, tunashukuru.
Sheikh Omar, kwa sasa una vijana ambao unaishi nao hapa ambao wamekuja kutafuta elimu ya dini au unasomesha wanafunzi wa hapa hapa maeneo ya Mikocheni?
Kuna wanafunzi wa hapa hapa Mikocheni wanasoma, lakini pia na watu ambao ni wa kutoka mikoa mbalimbali kama mfano Arusha, Dar es Salaam, Dodoma na mikoa mingine kutafuta elimu.
Sawa sawa. Okay, tunataka tujadili kitu hapa kwa dakika chache sana.
Naam, naam.
Kwa sasa hivi tunaangazia suala la mmomonyoko wa maadili.
Naam.
Lakini tuna imani taasisi au madrasa kama hizi zina mchango mkubwa wa kuhakikisha zinatengeneza vizuri maadili ya Watanzania na vijana wetu wa sasa.
Naam.
Sasa tuna maswali machache tu, ambalo la kwanza tunatamani kuuliza kwamba taasisi zetu za kidini hasa madrasa kama hii zina mchango gani katika kuwajenga vijana kuja kuwa vijana wazuri, wema, wasio na matatizo?
Naam, naam. Naam.
Mchango wake ni upi kwa madrasa hizi ambazo tunazisimamia?
Madarasa zetu za dini zina mchango mkubwa sana katika kuelimisha jamii, katika kutengeneza maadili.
Sawa sawa.
Na mchango mkubwa sana, na ndiyo sababu kubwa ukaona hii amani unayoiona sasa hivi inapatikana katika serikali.
Ndivyo.
Ukiona amani kubwa hii iliyoenea ni kwa sababu ya hizi madarasa zetu za nini? Za dini, maadili.
Zinazosomesha dini, sawa sawa, maadili.
Sababu maadili ndio kila kitu.
Sawa sawa.
Kama maadili yamekosekana, shekhe, hakuna amani. Kuona amani imekosekana ni maadili kukosekana.
Kukosekana, sawa sawa.
Na tunashukuru alhamdulillah, viongozi wa dini wanafanya kazi kubwa, Na madarisi hizi ndio kazi kubwa inayofanya kuelimisha watu, jamii na kuwatia hofu ya Mungu.
Fanya kazi kubwa. Sawa sawa. Sheikh Omar, tunataka tupate faida hapa.
Naam.
Familia, Wazazi wanashirikiana vipi na madrasa kuhakikisha maadili ya vijana yanasimama?
Naam. Naam.
Kwa sababu inaweza ikawa Sheikh Omar, wewe hapa unawasomesha watoto namna ya kuwaheshimu wazazi, namna ya kuishi vizuri kwenye jamii, lakini majumbani huko si kuzuri.
Naam. Naam. Naam.
Majumbani kuna matatizo madogo madogo.
Naam.
Mnajipanga kushirikiana vipi na wazazi ili iwe kati yenu nyinyi na wazazi basi jukumu lenu ni moja tu la kutengeneza maadili?
Tunajitahidi sana kupambana na kuwashirikisha wazazi, lakini mimi kitu nilichokiona, wanaopomoa maadili asilimia nyingi ni wazazi nyumbani, sababu sisi kama viongozi wa dini tunajitahidi kuelimisha vijana madrasa, lakini akifika nyumbani maadili yanaporomoshwa.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Yaani sasa unajenga nyumba, alafu baada ya muda mwenzako anafanyaje?
Anaibomoa.
Anakuja kubomoa kwa sababu moja au mbili. Kwa mfano nyumbani kuna baba, kuna mama.
Lakini pale nyumbani pana mabinti, pana watoto wa kiume, lakini baba mwenyewe au mama nguo anazozivaa pale nyumbani Haziridhishi kwamba yeye Ni kiongozi.
Mtihani. Ni mzazi. Sawa sawa.
Sababu jamii nzima inajengwa na baba na mama nyumbani, Wanaweza kujenga wao.
Na baba na mama nyumbani. Sawa sawa.
Sasa wewe mwalimu mateso ukaletewa, lakini nyumbani kule unafanyaje? Sababu mwanafunzi anakaa zaidi wapi? Nyumbani kuliko madarasa.
Sawa sawa.
Wewe unampata muda mfupi tu, muda masaa 2, lakini mama anakaa naye masaa mengi. Kwa hiyo utakuta unamsomesha huku, unajenga jengo huku linakuja kufanyaje?
Bomolewa.
Kubomolewa. Kwa hiyo tunajitahidi kiasi kwamba tunashirikiana nao kuwalingania. Tunashukuru alhamdulillah, kidogo nafuu inapatikana, pia inshallah dua zahitajika zaidi.
Sawa sawa.
Dua zahitajika zaidi.
Leo Sheikh Omar tumeangazia changamoto ambazo tunazipitia hapa kwenye madrasa yetu, kwamba tuna vijana tunawalea, wametoka sehemu mbalimbali, lakini maeneo hayakidhi vigezo vyao, lakini pia kunahitajika gharama za pesa kuweza kuwahudumia hao vijana.
Naam. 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 Naam.
Eneo letu pia ni dogo.
Naam.
Sasa serikali ambayo leo inapitia mtihani mkubwa wa nchi hii kukosa amani kupitia maadili ya vijana, wewe kama mwalimu wa madrasa unaishauri vipi serikali kushirikiana nyinyi katika kusogeza gurudumu hili la maadili kwa vijana?
Naam. Naam. Mimi naishauri serikali kushirikiana na viongozi haswa katika kusaidia kutoa michango kwa walimu wa dini,
Sawa sawa.
kuziboresha maahadi hizi madarisi zetu hizi, kuweza kushirikiana na mashehe kuweza kujenga madarisi, waangalie madarasa iliyokuwa na changamoto na changamoto za mashehe, ili wale wanaojenga maadili waweze kuwa na utulivu, sababu sasa mtihani mkubwa uliopo, viongozi wa dini wanadhalilika sana, wanateseka, maisha yao ni magumu, hata kuwafikishia ule ujumbe ambao ni maalum wasomesha yale maadili inakuwa ni ngumu sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Magumu.
Yaani kwa ufupi, serikali ingelikuwa ina tunavyoshauri sisi, ingelikuwa kuna uwezekano basi ingelikuwa walimu wa dini hawa wangeingizwa katika formula ya kupata nini, mshahara hasa kama mwalimu wa shule,
Sawa sawa. Posho. Mshahara, kutokana na mchango wao mkubwa na kazi wanayoifanya.
Sababu hawa ndio wanaotengeneza serikali, sababu ili serikali ione kuna amani ya kutosha kule serikalini, lazima watu watoe hofu ya nini?
Ya Mungu.
Hofu ya Mungu.
Sawa sawa.
Kama hawana hofu ya Mungu, jamii haina hofu ya Mungu, lazima vibaka watakuwa ni wengi, waizi ni wengi, waporaji ni wengi, hata huko kazini pia hakuna uaminifu.
Ni wengi. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Hakuna uaminifu.
Lakini mashehe wanafanya kazi kubwa kusomesha uaminifu, kuiba ni vibaya, kufanya kazi ya uporaji vibaya, madawa ya kulevya ni haramu.
Madawa ya kulevya hayafai. Sawa sawa.
Kwa hiyo jamii inapojengwa kwa namna hiyo, basi serikali haipati shida katika uongozi wake, na jamii inakuwa imefanyaje, inatengemaa vizuri.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo naishauri serikali kama kuna uwezekano izishike mkono taasisi za dini haswa kusaidia, sababu ndio tunajenga jamii, Tunajenga jamii kwa ujumla.
Za dini, sawa sawa. Jamii. Sawa sawa kabisa. Sheikh Omar, tunaelekea ukingoni, naona mada inakuwa nzuri sana na tunazidi kuwapa faida wale wote wanaotufuatilia.
Naam. Naam.
Mitandao ya kijamii, social medias, ambazo sasa hivi vijana wengi kuanzia miaka 16 kwenda juu, basi ukimkuta yuko bize, basi yuko na simu.
Naam. Naam. Naam.
Mchango wake huu mitandao ya kijamii aidha katika kuharibu au kujenga jamii, unaizungumziaje kwa upande wa mitandao ya kijamii?
Yaani kwa ufupi, utandawazi wa sasa ndio chachu kubwa iliyoharibu jamii, kwa sababu utakuta mtoto ametoka madarasa, baada ya kutoka madarasa akifika nyumbani anafungua filamu ya ngono, filamu ambazo hazina maana, hazina maadili katika baadhi ya majumba, sisemi ni yote, baadhi ya majumba.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa unakuta mtoto anakuwa na mmomonyoko kwa nini? Wa maadili. Na hasa unapokuta vijana wengi wanachezea simu, wanaangalia mambo yasiyofaa. Kwa hiyo huu utandawazi huu pia nao ni chachu ya kuharibu maadili ya vijana. Kwa hiyo pia tuwashauri watu wa mitandao wanaoposti vitu waangalie vitu vya kuposti katika mitandao ili wasipoteze umma.
Mitandao yao Sawa sawa kabisa.
Kwa sababu unaposti kitu katika mtandao kitapita kwa watu wengi, kwa hiyo unapoteza umma. Umeona, unaposti picha za uchi, umeona. Lakini tusiangalie dunia, basi tuko duniani tunapita. Kwa hiyo tuangalie nyinyi wenzetu, nyinyi wenzetu Waandishi wa habari muangalie vitu vifanyaje, Maana sisi tuwashukuru nyinyi Khairiyya.
Sawa sawa. Ya kutuma. Sawa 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 kabisa.
Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zenu, Mungu awazidishie, kwa sababu mmeandamana na mambo ya dini.
Allahumma amin inshallah. Allahumma amin inshallah. Allahumma amin inshallah.
Allah awabarikie kazi ifikishe mbali inshallah.
Mbali zaidi. Sawa sawa. Mwisho kabisa, tunapoelekea ukingoni, Sheikh Umar, tumeangazia sana swala la maadili na alhamdulillah tumepata kuzigusa kwa nyanja mbalimbali swala hili la kimaadili.
Naam. Naam. Naam.
Sasa wewe kama Sheikh Omar Said umeweka miiko gani kwenye madrasa yako kwa upande wa wanafunzi unaoishi nao, kwa upande wa wanafunzi wanaenda na kurudi, kuhakikisha madrasa yako katika madrasa ambazo hata zinaweza kutolewa mfano kwamba madrasa fulani iko na akhlaki nzuri?
Naam. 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 Ndio.
Wewe umeweka misingi gani ambayo inaweza ikakutoa kwenye ile dimbwi la mmomonyoko baya na kwenda kwenye maadili mazuri?
Naam. Alhamdulillah mimi najitahidi, japo baadhi ya watu wananiona mbaya, baadhi ya watu na baadhi ya wazazi wengine.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi ninapoona kuna alama mbaya kwa mwanafunzi kati ya mwanafunzi wa kike na mwanafunzi wa kiume, basi lile nalifanyia haraka mno, awe ni wa hapa hapa, wa hapa au wa kuja kutoka mkoa tofauti, lakini swala nalifanyia haraka.
Mm. Mm. Tukianzia hapo. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mm.
Na asilimia ya baadhi ya wanafunzi walioonyesha akhlaki mbaya, wengine nimewafukuza kwa madarasa.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Na sisi ndio tarika yetu, na sisi ndio mashehe zetu walivyotusomesha tabia kama hizo.
Mm. Walivyotulea. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi swala kama hilo nalipiga vita sana hapa kwenye madarasa yangu.
Mm. Mm. Mm.
Endapo nitagundua mwanafunzi ana ishara yoyote wa kiume na wa kike, basi hilo swala nitalifanyia haraka mno, niweze kujua nifanye nini, niweze kushauriana na mzazi tufanye kitu gani, ikiwezekana nimfukuze kabisa madrasa.
Mm. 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 Mm.
Na hilo lishai kutokea hapa, kisha kumuita mzazi hapa, nikamwambia bwana, huyu mwanao asije madrasa, kama wataka nikuletee mwalimu asomeshe hapo nyumbani, lakini hapa asije kwa sababu atafanya jambo baya hapa, alafu ataharibu jamii kwa ujumla.
Sawa sawa. Mm. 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 Sawa sawa. Sawa sawa. Asije. Sawa sawa kabisa.
Kwa sababu ndio akhlaki nyingine huchukuliwa huko afu huletwa huko madrasa.
Ndivyo. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo atapofanya hapa, basi atakana madrasa hii haina maadili, na sisi tutasomesha nini?
Haina adabu. Mm.
Maadili.
Mm.
Kwa hiyo sisi tutasomesha kwamba mambo hayo hayafanyaje, hayafai.
Haifai.
Na mimi mwenyewe kama mudiri wa madrasa hii napiga vita mambo kama hayo, siyahitaji kabisa.
Mm. Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa. Hivi karibuni tunaenda kuadhimisha sherehe za kielimu za Munawwara Day ambazo zinatarajiwa kuanza tarehe 7 8, ndio kilele bila shaka Tarehe 8.
Naam. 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 Naam.
Sherehe kama hizi za Maulid, sherehe kama hizi zinazowakusanya watu mbalimbali wa Tanga na nje, nazo zinachangia msaada gani kwenye kulea maadili na kutengeneza jamii iliyokuwa nzuri?
Naam. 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 Hizi zinachangia kuhamasisha jamii, manake hadhara kama hizi za Maulidi, sababu anatangazwa Mtume Muhammad, na wengi walisilimu kwa kuona sehemu za hadharati hizi hafla, wengi wamekuwa na mwamko wa kusilimu.
Mm, mm, mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm, sawa sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo hizi hadhara zinachangia Uislamu kupata nguvu zaidi, na hata sio kwa Muislamu kuwa na mapenzi ya kuja katika nini, katika Uislamu, namna anavyoona ile mikusanyiko, tunakusanyikana, tunaambiana mambo ya kheri na nini.
Mm. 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 Sawa sawa. Ndivyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo hafla kama hizi zina faida kubwa sana katika jamii, na inshallah Mwenyezi Mungu awabariki mashehe zetu ambao wametokea hafla kama hizi, zina faida kubwa sana.
Mm. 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 Sawa sawa kabisa. Na kwa upande wa serikali tulisha washauri jambo, lakini tunapofanya hafla kama hizi tunawakusanya watu, tunawalingania amani, tunawalingania utulivu.
Naam. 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 Naam.
Tunatamani viongozi wa serikali nao watushike mkono, pakiwa na hafla kama hizi waje watoe jumbe zao, watoe taarifa zao ambazo zitaenda kutujenga, lakini inaweza ikawa si hivyo kwenye baadhi ya sehemu.
Naam. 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 Naam.
Unawaambiaje viongozi wa serikali katika masuala haya ya mihadhara hii kushiriki pamoja nasi, hasa pale ambapo wanapewa mialiko?
Viongozi wa serikali
Mm.
wanahudhuria sehemu zote kusema kweli, wanashirikiana na sisi, na hata hapa kwetu kila mwaka wanakuja kwa ajili ya kuangalia ulinzi na kwa ajili ya kushirikiana na jamii na kuweza kuzungumza na jamii kwa ujumla, kufikisha maneno yao ya kuhubiri kuhusu nini?
Sawa sawa kabisa. Mm. Wanakuja sawa sawa, ndivyo, ndio, sawa sawa, ndivyo, kuhusu amani, sawa sawa, ndio, sawa sawa kabisa.
Amani, kwa sababu amani ndio msingi wa kila kitu.
Haya, mwisho sasa tunaelekea kwenye sherehe zetu za Munawwara Day.
Naam.
Hebu tuwaalike wanaotufuatilia washiriki nasi na tuwaambie mambo mazuri ambayo tunatarajia kuyafanya siku hiyo, ikiwemo nasaha na hutuba za wanawazuoni.
Naam. Naam. Sisi tuseme kwamba tunawakaribisha watu wote ambao tumewapelekea barua na ambao pia wataona Khairiyya kwenye Khairiyya.
Mm. Sawa, ndio, sawa sawa kabisa, sawa sawa kabisa, wote.
Hii hafla ni ya watu wote, Mtume ni wa watu wote, yeye ametumwa kwa watu, sio kwa watu Baadhi.
Mm. Wote, Sawa sawa.
Mtume akatuma kwa watu Wote.
wote.
Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote ambao wamepata katika Khairiyya ambao tumepelekea barua, na inshallah siku hiyo tutakuwa na mashekhe wakubwa wakubwa watahudhuria hapa na watapata hutuba nzuri na mawaidha mbalimbali na nashidi za kwenye hapa na samaa inshallah, wakurubia inshallah. Tutakuwa na vinanda hapa kwanza mahfudhi, Mahfudhi na wengineo, yani wale ambao ni mafanani wale Watakuweko hapa.
Ndio, sawa sawa kabisa. Watakuwepo. Sawa sawa.
Kwa hiyo inshallah tuwakaribisha kwamba itakuwa
Kuna jambo kubwa.
Na inshallah watakuja na tutakuwa na mambo mengine mazuri mazuri inshallah.
Mazuri mazuri. Sasa Mwisho waambie sasa wadhamini, wadau, watu ambao wanafanya biashara juu ya kutushika mkono kwenye madrasa yetu.
Zaidi ya hayo. Mimi niwaambie wadhamini, maana wadhamini wengi sana wana base sehemu za mijini kule, lakini huku vijijini kuna watu wanaohitaji.
Sawa sawa.
Ni msaada mdogo anapeleka kwenye madrasa ambayo wanapeleka watu wengi sana, lakini vijijini tumesahauliwa.
Tumesahauliwa.
Kama hapa tuna eneo hapa, eneo la kujenga bweni wanafunzi. Wanafunzi hawa wanalala kwenye sehemu ambao wanaosomea, hawana sehemu nzuri ya kulala, yaani nyumba kama wao kama wanasoma dini. Lakini tukaona kuna eneo ambalo hapa linauzwa liko jirani pale. Sisi kama wana Munawwara tumejipiga piga tumepata milioni 10. Ile eneo linauzwa milioni 20. Tushawapa milioni 10 wale wenyewe, lakini ndio milioni ngapi?
10.
10. Kwa hiyo tuombe wadau ambao watakuwa limewagusa hili inshallah, walione hilo kama jambo la msingi. Lakini pia si hilo tu, kuna shida ya kujengewa pia. Baada ya hapo kujengewa bweni La kuhusu baada ya kupata eneo, maanake wanafunzi wafanyaje?
Ya kupata eneo.
Wajengewe bweni kubwa la kutosha, maanake kuna vijana wengi wa kike na wa kiume, wengine tunawarudisha, maana nafasi ni ndogo. Umeona? Kwa hiyo tukipata bweni la kutosha kubwa na nafasi, sasa tutaweza kukusanya watu zaidi ili tuzidi kusomesha amani, tuzidi kusomesha elimu ya dini iweze kufika Mbali.
mbali zaidi.
Kwa hiyo kila ambaye kwamba atakuwa ameliona hilo, basi tunaomba kwa muda yoyote ambaye limemgusa atusaidie shekhe, ili wanafunzi hawa wapate sehemu.
Sawa sawa.
Sadaka jaria shekhe.
Ni kweli.
Ukifa shekhe wewe uko kaburini, lakini unanufaika shekhe.
Malipo yako yanaendelea.
Hasa ukiangalia huku ni vijijini. Huku ni vijijini huku. Kwa hiyo huku watusaidie kwa sababu sisi tuwahitaji zaidi.
Sawa sawa kabisa.
Na walimu pia inshallah tunafanya kazi kubwa huku.
Ni kweli.
Huku hapa hakuna maduka, hapa hakuna chochote. Sisi hapa tunafanyaje?
Sawa sawa.
Tunasomesha kwa tabu hapa. Wengine tunakula madafu, wengine tunakula mihogo tu na muda mibichi.
Sawa sawa kabisa. Watu wanalala sasa, na una familia.
Mambo yanakwenda. Kwa hiyo mwenye sadaka yake pia aletee wanafunzi hapa, kwa sababu kuna wanafunzi wa khariji hapa, wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali hapa.
Ni kweli. Okay.
Wanapata shida. Kuna siku wa chakula hamna, mimi ninahangaika kutafuta mihogo kuna nimekosa siku nyingine.
Sawa sawa.
Ni shida shekhe. Kwa hiyo mwenye uwezo inshallah huko basi inshallah apaone hapa inshallah huko inshallah.
Apaone, sawa sawa. Ulikuwa nami Hassan wa Makanya na nyuma ya kamera ni Saidi, ambapo tunaandamana mwanzo mpaka mwisho wa matukio haya tukiwa tumedhaminiwa na Kachenje Training Institute na Mr. SK Accessories ambao wanapatikana Tanga. Kwa mawasiliano yako hapo chini. Neno la mwisho kwa Khairiyya TV kabla hatujafunga.
Mimi niwaambia Khairiyya, Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Na ifikishe mbali kazi yenu inshallah.
Asante sana.
Tunafurahi sana kwa kazi yenu inshallah.
Alhamdulillah.
Mungu azidishe inshallah. Kwa kuwa mnafanya mambo ya kheri.
Alhamdulillah. Ndio.
Na Mungu inshallah atawashika mkono inshallah.
Mwisho wa hili ni mwanzo wa lijalo. Endelea kuwa nasi, asante.
Je, unatafuta chuo bora kitakachokupa elimu yenye ubora, maarifa ya vitendo na kukuandaa kwa ajira au kujiajiri? Hii ndiyo fursa yako. Mkuu wa chuo cha kilimo na mifugo Kachenje Training Institute anawatangazia wahitimu wote wa kidato cha 4 na 6 pamoja na vijana wenye shauku ya kujifunza kuwa nafasi za masomo kwa mwaka mpya wa masomo sasa zimefunguliwa rasmi. Kachenje Training Institute ni chuo kinachotoa mafunzo bora katika sekta ya kilimo na mifugo, kuzingatia elimu ya nadharia na vitendo ili kuandaa wanafunzi kuwa wataalamu mahiri na wazalishaji wa kisasa. Chuo kipo mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Same, kijiji cha Makanya, kikiwa karibu kabisa na barabara kuu ya mabasi ya Dar es Salaam na Arusha, hivyo ni rahisi kufikika kutoka maeneo mbalimbali nchini. Usikose nafasi hii adhimu ya kujijengea maisha bora kupitia elimu yenye tija. Masomo yataanza rasmi mwezi Septemba, hivyo wahi kujiandikisha mapema, kwani nafasi ni chache. Kwa mawasiliano na usajili, wasiliana nasi kupitia email admin@kachenje.ac.tz au 0713331986. Kachenje Training Institute tunawakaribisha kwa maarifa na ujuzi.